Ndugu wananchi, mnamo tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka huu majira ya saa 6:30 mchana katika kijiji cha Jema kilichopo wilaya ya Ngorongoro mkoa wa Arusha, jeshi la polisi mkoani hapa lilifanikiwa kupata silaha moja ya kivita aina ya AK47 ambayo ilikuwa imetelekezwa na mtuhumiwa anayejulikana kwa majina ya John Ghakwa au Captain, mkazi wa kijiji cha Jema, ambaye anatuhumiwa kufanya matukio mbalimbali za kihalifu katika mkoa huu. Taarifa za awali zinaonyesha kwamba mtuhumiwa huyo kipindi cha nyuma alishiriki katika matukio kadhaa ya uhalifu ikiwemo unyang'anyi wa kutumia silaha pamoja na matukio ya kiujangili katika mbuga za wanyama zilizopo katika wilaya hiyo. Na baada ya matukio hayo alikimbilia katika nchi jirani, na hivi karibuni kupitia taarifa za kiintelijensia tulipata taarifa ya uwepo wake hapa nchini. Baada ya kupokea taarifa hiyo tulianza kumfuatilia, ambapo tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka huu muda wa jioni askari polisi walifanikiwa kufika nyumbani kwa mtuhumiwa ambapo hawakuweza kumkuta isipokuwa walifanikiwa kukamata silaha moja ya kivita aina ya AK47 isiyokuwa na namba pamoja na risasi 10 katika magazine. Aidha, jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama linaendelea kumtafuta mtuhumiwa huyo pamoja na mtandao wake, na pindi atakapopatikana atafikishwa katika vyombo vya sheria kujibu tuhuma zinazomkabili. Nitoe wito kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu ili kudumisha hali ya usalama katika mkoa wetu wa Arusha. Na hata hivyo, jeshi la polisi mkoa wa Arusha halitowafumbia macho wahalifu wenye nia ya kuharibu rasilimali za nchi yetu pamoja na hifadhi zetu za taifa. Silaha yenyewe ambayo tuliweza kuipata ni kama inavyoonekana hapa, pamoja na magazine yake ambayo ilikuwa na risasi 10 kama inavyo.